Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kusikiza mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kitu chenye ujumbe unasema kwamba kila tatizo ni fursa. Kila tatizo ni fursa. Kila tatizo ni fursa. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundisha katika jina la Yesu. Tutasoma Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 17:25, Samueli wa kwanza 17:25. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamwoza binti yake na kuifanya mbali ya babake kuwa huru katika Israeli. Tutasoma tena Samueli wa kwanza 17:25. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamwoza binti yake na kuifanya mbali ya baba kuwa huru katika Israeli. Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundisha katika jina la Yesu. Mara nyingi watu wengi, tunao watu wengi ambao wanapokutana na matatizo ni walalamikaji. Ni walalamikaji. Lakini kuna watu ambao kila wanapoliona tatizo wenyewe wanaona fursa. Kila wanapoliona tatizo wenyewe wanaona fursa. Na ndio maana wakati ambapo watu wengi wanalalamika, kuna watu wengine huwa wanafurahia hiyo hali, kwa sababu ndipo ambapo wanakuwa huwa wanatengeneza hela nyingi zaidi. Na ndipo ambapo huwa wanafanya mambo makubwa zaidi. Kwa kuna watu ambao kila tatizo linapotokeza wenyewe wanaona fursa. Lakini watu walio wengi tatizo linapojitokeza hawaonagi fursa. Wanabaki kulalamika, wanabaki kulalamika, wanabaki kunung'unika. Lakini kumbe nyuma la hilo tatizo kuna fursa ambayo imejificha, ambayo watu wengi huwa hawaoni. Kila tatizo linapotokea watu wengi huwa wanaona, wanalalamika, hawaoni chochote. Lakini kuna watu ambao wanaona fursa kwenye kila tatizo. Tunaona habari za wana wa Israeli pamoja na Goliath. Siku 40 wana wa Israeli wako upande huu na Wafilisti wako upande huu. Goliath analitukana taifa la Bwana. Goliath anawatukana wana wa Israeli. Wana wa Israeli wote walikuwa wameshikwa na hofu. Lakini hii ilikuwa ni fursa. Wana wa Israeli wote hawakuona hii fursa isipokuwa Musa, isipokuwa Daudi. Daudi ndiyo akaona fursa. Aliposikia na kuuliza, aliuliza kwamba atafanywa nini yule atakayempiga Mfilisti huyu analitukana jeshi la Bwana. Huyu Mfilisti asiyetahiriwa huyu atafanywa nini? Na watu wakasema kwamba itakuwa yule mtu atakayemuua mfalme atamtajirisha, atakayemuua, itakuwa mtu atakaye hakika ametokea ili kutukana Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha. Kwa Goliath ilikuwa ni fursa ya Daudi kuinuliwa. Ni tatizo kweli. Wana wa Israeli wote mioyo yao ilikuwa imeyeyuka. Lakini nyuma hiyo tatizo kulikuwa na fursa. Kulikuwa na fursa. Fursa ya kufanya nini? Fursa ya kutajirishwa, ya kutajirishwa kwa utajiri mwingi. Na sio kwa utajiri mwingi tu wa yeye tu, mpaka mbali na anasema utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake. Kwa kulikuwa na fursa ya kutajirishwa, kutajirishwa kwa utajiri mwingi, lakini pia kuozwa binti wa mfalme, lakini pia kuifanya mbali ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Katika Israeli. Ni kweli kwa jinsi ya kibinadamu ilikuwa inaonekana kama ni tatizo, lakini nyuma ya pazia ilikuwa ni fursa ya kutajirishwa, ilikuwa ni fursa ya kuozwa binti wa mfalme, ilikuwa ni fursa ya kuinuliwa kutoka kwenye mchunga kondoo kwenda kuwa mfalme. Na ndivyo ilivyokuwa, na ndivyo ilivyokuwa. Kila tatizo ni fursa, kila tatizo ni fursa. Tatizo lolote ambalo linaonekana, kama ukilipatia majibu, tayari ni fursa ya wewe kukufanikisha, ni fursa ya wewe kukupeleka hatua nyingine, endapo hilo tatizo utalipatia majibu. Wana wa Israeli walikuwa wanajibu, lakini Daudi akaweza kumuua yule Mfilisti.
Aliyekuwa analitukana taifa la Mungu aliye hai. Na kupitia kumpiga Goliath, Daudi akawa mfalme, Daudi akatajirishwa, Daudi akaozwa binti wa mfalme. Mbali ya baba zake wote, ndugu zake wote wakawekwa huru, kwa sababu maandiko akasema kwamba na kuifanya mbali ya baba kuwa huru katika Israeli. Kumbuka kwamba Daudi alikuwa anatoka kwenye ukoo ambao sio tajiri. Maandiko naposoma kwenye Samueli wa kwanza 17:28, walikuwa na kondoo tena nazo chache. Na ndio maana kaka yake alipomwona Daudi amejitokeza kwenye uwanja wa vita, akasema zile kondoo chache umemwachia nani? Zile kondoo chache umeachia nani? Na hapa sasa kuna tatizo ambalo kama hilo tatizo likipatiwa majibu, matokeo yake ni kutajirishwa, ni kutajirishwa kwa utajiri mwingi, ni kuozwa binti wa mfalme, lakini pia kuifanya mbali ya baba kuwa huru katika Israeli. Kila tatizo ni fursa. Kila tatizo ni fursa. Kinachotakiwa kwamba hilo tatizo ulipe majibu, ulipe majibu. Mfalme aliota ndoto na hakuna aliyeweza kutafsiri isipokuwa Yusufu akaja kutafsiri. Na kwa sababu ya Yusufu kutafsiri ile ndoto, akatoka gerezani na kuwa waziri mkuu. Lakini lilitokea tatizo ambalo lilikuwa ni fursa ya Yusufu kuinuliwa na kuwa waziri mkuu, kwa sababu ilipotokea Yusufu akatafsiri ile ndoto kwa habari ya miaka 7 ya njaa, ya shibe na miaka 7 ya shida, mfalme akasema ni yupi ambaye tunaweza tukamweka mwenye hekima kama ya kwako? Wewe mwenyewe ndio utasimama kwenye nafasi. Na Yusufu akawa mtawala nchi nzima ya Israeli, mtu ambaye alikuwa ni mtumwa akatoka gerezani na moja kwa moja kuwa waziri mkuu. Lakini lilitokea tatizo ambayo ilikuwa ni fursa ya Yusufu kuinuliwa na kuwa waziri mkuu, kutoka gerezani na kuwa waziri mkuu. Tatizo la watu wengi, wanapoona tatizo haoni kitu chochote kile. Watu waliofanikiwa kwenye maisha yao, tatizo linapokuwepo wenyewe wanaona fursa. Angalia tu hata kwa jinsi ya kawaida tu, hata mafuta yakiadimika, mafuta kwa mfano petroli ikiadimika, kuna watu wengine ni fursa. Ndio utaona sasa watu wameanza kuweka chupa hapo barabarani, chupa hapo. Kila tatizo linapotokea kuna watu wengine ni fursa, lakini watu wengi walalamikaji ndio wanakuwa wengi zaidi. Wala ni walalamikaji na wanung'unikaji wanaosema hali ni ngumu, lakini kuna watu wengine, wakati watu wengi wanasema hali ni ngumu, kuna watu wengi wanafurahia hiyo hali iendelee. Kuna watu ambao wanaona hiyo hali iendelee kwa sababu kwao ni fursa. Wewe unaona tatizo, wenzako wanaona fursa. Tatizo la watu wengi huwa waoni kama ambavyo watu wengine waliofanikiwa wanavyoona. Watu waliofanikiwa, tatizo likitokea kwao ni fursa. Kwao ni fursa. Kukiwa na changamoto ya umeme, wengine ni fursa ya kuuza majenereta. Ni fursa ya kuuza majenereta. Wanafurahia sana kuonekana kwamba hilo tatizo la umeme liendelee kuwepo ili waendelee kuuza majenereta. Kila tatizo ni fursa. Kila tatizo ni fursa. Kila tatizo ni fursa. Wana wa Israeli walipokutana na Goliath, mioyo yao ilikuwa imeyeyuka. Kwa Daudi ilikuwa ni fursa ya yeye kutajirishwa kwa utajiri mwingi na kuozwa binti wa mfalme na kuifanya mbali ya babake na kufanya ukoo mzima kuwa huru katika Israeli. Na sio hivyo tu, ilikuwa ni fursa ya Daudi kuinuliwa na kuwa mfalme, na ndivyo ilivyokuwa. Daudi akawa mfalme wa Israeli, akawa mfalme wa Israeli. Lakini baada ya kumpiga Goliath, ndio ilikuwa tiketi ya Daudi kuinuliwa na kuwa mfalme. Ilikuwa ni tiketi ya Daudi kutajirishwa kwa utajiri mwingi. Ilikuwa ni full ticket kwa Daudi kuozwa binti wa mfalme na kuifanya ndugu zake ukoo wake wote kuwa huru katika Israeli. Narudia tena, Daudi alikuwa ni maskini, ukoo wake baba yake alikuwa ni maskini, hata kondoo alizokuwa anazichunga zilikuwa ni chache, na ndio maana hata kaka yake alipoona kwamba Daudi ameenda kwenye uwanja wa vita, akasema, tunaposoma kwenye Samueli wa kwanza 17:28, akasema, wewe Daudi, Daudi, zile kondoo chache umemwachia nani? Zile kondoo chache umemwachia nani? Walikuwa na kondoo afu chache. Walikuwa sio matajiri, walikuwa ni watu maskini tu. Lakini kupitia tatizo lililojitokeza la Goliath na kumpiga Goliath, na kupiga Goliath, maisha ya Daudi yakabadilika na ukoo wake wote. Daudi akatajirishwa kwa utajiri mwingi, akaozwa binti wa mfalme, lakini pia akaifanya mbali ya baba yake ukoo mzima kuwa huru kuwa huru katika Israeli, lakini pia akawa mfalme kwa sababu ya kulipa majibu tatizo lilokuwepo. Kila tatizo ambalo linakuzunguka, ambalo watu wengi wanalalamika, endapo ukitoa majibu, basi hiyo ni fursa wewe kufanikiwa, ni fursa wewe kubarikiwa, ni fursa wewe kupata fedha nyingi, fedha nyingi, fedha nyingi. Kila tatizo linahitaji suluhu. Tatizo ni kwamba watu wanaotoa suluhu, wanaotoa majibu ya matatizo mengi wako wachache. Watu wengi ni walalamikaji, hawaoni kwa jinsi ambavyo wanaona kwa jicho ambalo linaona matatizo tu, linaona kushindwa tu, linaona kushindwa tu. Kila tatizo ni fursa, kila tatizo ni fursa. Yusufu naye alitatua tatizo, alitoa majibu ya kitu ambacho mfalme kilikuwa kinamchanganya. Hajui ana majibu. Amewaita watu ambao walikuwa wanategemea kwamba wangempa majibu sahihi, lakini hawakuweza. Yusufu akaja kutoa majibu sahihi, akaja kuleta suluhu, na ikawa ndio tiketi ya yeye kuwa waziri mkuu. Kila tatizo ni fursa, kila tatizo ni fursa. Tatizo, tunao walalamikaji wengi sana, walalamikaji wengi sana ambao kila siku wanaonaga matatizo, matatizo tu, kila matatizo wanajiona tu kushindwa, wanajiona kushindwa. Lakini kuna watu wengine ambao wanaangalia kila kitu kwa jicho la tofauti, kwa jicho la tofauti, kwa jicho la tofauti. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya, na Roho Mtakatifu akusaidie katikati ya tatizo, wewe uone fursa katika jina la Yesu. Katikati ya tatizo usione kama watu wengine, wewe ona fursa, ona fursa ya kuinuliwa, ona fursa ya kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.